Familia ya aliyekuwa mshukiwa mkuu wa kuuza mihadarati marehemu Ibrahim Akasha haina amani
Nataka waje waletwe kotini na ifanywe kesi yao hapa hapa.
baada ya kubainika kuwa wanawe marehemu Baktas Akasha, Ibrahim Akasha na raia wawili wa Pakistani na India Gulam Hussein na Vijir Goswani mtawalia wamesafirishwa hadi Marekani ambako wanakabiliwa na kesi ya ulanguzi wa dawa za kulevya.
Kwa nini watapelekwa Amerika kuhukumiwa Amerika? Wao hawajaingia Amerika wala hajafika Amerika wala haijui Amerika.
Familia ya Akasha inaitaka serikali iwaeleze ni kwa nini wana wao walisafirishwa hadi Marekani bila taarifa. Wakili wao Cliff Ombeta anadai kuwa serikali haikufuata utaratibu uliowekwa kisheria kuwarejesha Marekani.
So for you to be able to want a person to be extradited, you must make a request through the formal channels and the diplomatic channels. Then you must send your papers, which must be then authenticated and verified before a person who you want extradited is actually arrested in that country that you are requesting.
Mahakama ya Mombasa imemtaka wakili Ombeta atumie njia mwafaka kuwapa inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Ndegwa Muhoro hati ya kuwataka wafike mahakamani.
It was in the audio media, it was in the newspapers, even the front page indicating what was going on. Even today, it is in social media. Can they say that they did not see this?
Ombeta aliitaka mahakama iwashurutishe wawili hao kuwatoa washukiwa hao waliokamatwa Jumamosi iliyopita nyumbani kwao mtaani Nyali, kaunti ya Mombasa. Kukamatwa kwao, kufichwa kwao na kurejeshwa Marekani ni kitendawili ambacho polisi wanatakiwa kujibu. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.